Zaidi ya wanafunzi 20 kutoka familia ambazo hazijiwezi walikosa kupata ufadhili kwenye eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma. Sasa wamepata afueni baada ya mbunge wa eneo hilo Wanami Wamboka kuwalipia karo na mahitaji mengine. Wanafunzi hao kutoka familia maskini hawako na matumaini ya kuendelea na masomo baada ya kukosa kufanikiwa kwenye ufadhili wa elimu. Wamboka ameahidi kuwasaidia wanafunzi hao kukamilisha elimu ya shule ya sekondari na hata chuo kikuu. Eneo bunge la Bumula liliorodheshwa katika nafasi ya pili katika kaunti ya Bungoma kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE, baadhi ya walimu wakitaja ushirikiano wa walimu, wazazi na viongozi wa eneo hilo kama sababu ya kufanya vyema.
Nikishamaliza shule, tuseme nishamaliza form 4, naonelea kufanya kosi ya udaktari, haswa kwa a neurosurgeon. Nashukuru sana kwa msaada wa mbunge. Kama angenisaidia, asioni kama ningekuwa na mbele. Sioni future yangu haingefanikishwa.
Kwa niaba ya wazazi wengine, wacha tusaidie watoto wetu kwa zile vitu ndogo. Mbunge ametusaidia penye ameweza, ametupea shopping kidogo na ametupea pesa ya mwaka kila mmoja wetu. Wacha tuambie watoto wakienda shule wasome. Pia sisi tukuwe na responsibilities zetu kama wazazi, kwa sababu mbunge hatasimamia mtoto wako kustadi, lakini ni sisi wazazi tunafaa kufanya nini part yetu. Pati mbunge tunakuwa
We have invited for those who are needed to come and apply. Applications is closing on Friday of this week. From there, I think on Saturday. After which we are going to do a vetting exercise. Alafu tutahakikisha kwamba tunapeleka pesa kwa shule, wanafunzi wabaki shuleni. And we want to capture as many as we can.
Na wanafunzi zaidi ya 250 kutoka familia maskini katika kaunti ya Nyamira na waliotia fora katika mtihani wa darasa la 8 KCPE wamepokea ufadhili kutoka serikali ya kaunti ya Nyamira ili kuwawezesha kujiunga na shule za upili. Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa katika bustani ya Jamhuri mjini Nyamira, Gavana Amos Nyaribo amesema kuwa wanafunzi hao kutoka wadi zote 20 wamekabidhiwa mahitaji ya kimsingi na sare za shule kando na kulipiwa karo kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Awamu hii ya tatu imefikisha idadi ya wanafunzi wanaofadhiliwa na serikali ya Gavana Nyaribo kuwa 750, huku Nyaribo akiwapa wanafunzi hao hundi ya kima cha shilingi milioni 13.7. Wanafunzi hao wamepewa changamoto ya kuwa na nidhamu kando na kuendeleza matokeo mazuri darasani iwapo wangependa kuendelea na mpango huo wa kufadhiliwa.
They will enjoy a full 4-year secondary education scholarship. This will include school fees, school uniforms, and including a box.
Mr. Governor, jambo la kwanza ningependa kushukuru kwa vile umeanzisha kuwachukua wanafunzi shuleni wale ambao wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi.
We are going to use the chiefs and also the clan elders to ensure that we mop up all the candidates that sat for KCPE, irrespective of the marks, because as national government we are talking about 100% transition.
The learners, please ensure that as you use this opportunity, we are going to monitor your progress. If you deteriorate, please remember that you shall be struck out of the scholarship.